Katika eneo la Kinondoni, baadhi ya watu walioegesha magari yao katika maeneo mbalimbali wamelazimika kukanyaga maji kufikia magari yao kutokana na maji kujaa katika maeneo mengi. Katika bonde la Kinondoni Mkwajuni, eneo ambalo serikali iliondoa watu kwa nguvu, limeonekana kuendelea kujaa maji, hali ambayo ingeweza kuwakuta watu waliokuwa wakiishi katika eneo hilo kutokana na maji mengi kutoka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, ikiwemo Tandale kuelekea bondeni. Katika maeneo ya Ubungo, Keko, Kimara hadi Mbezi, foleni za magari zilionekana katika maeneo mengi kutokana na mvua hiyo, huku katika maeneo ya Magomeni baadhi ya mitaa ikiwemo mtaa wa Kubaya ilishindwa kupitika kutokana na maji kujaa, huku watoto na wazee wakiwa ni waathirika wakubwa.
Kama unavyoona maji yanaingia ndani, kwa hiyo inahatarisha hata mauchafu ambayo yanazibuliwa na vyoo vya huku huwa yanaingia ndani. Sasa inakuwa inaweza kusababisha kipindupindu.
Ukielezea jamani, chemba zizibuliwe japo tuonekane maji yatembee. Unavyoona ndugu yangu, hakuna mfuatiliaji, si madiwani, sio wajumbe, sio wanani, kila mtu na mishemishe zake.
Tatizo hili ni leo au kila mwaka?
Ni kila mwaka. Yaani eneo hili hata ikinyesha mvua hata ya dakika 15, eneo hili maji hayapitiki.
Imeniathiri sana.
Ulikuwa unatokea wapi?
Natokea mjini.
Mjini. Unaelekea wapi sasa?
Naelekea pale nyumbani kwangu.
Sasa umeshindwa kwenda kwa sababu ya mvua?
Nimeamua kukaa hapa.
Utapita wapi? Barabara tunaona pale sasa mtaa wenu maji yamejaa.
Nitaamua kukaa mpaka maji yapungue.
Mtazamaji, licha ya kutembelea maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la Kinondoni, eneo la Kimara na maeneo ya Magomeni, lakini tumefika eneo la Tandale kwa Mtogole ambapo tumeona hali inatisha kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Wakazi wa eneo hili wanayo dukuduku yao kuhusiana na tatizo la miundombinu. Unapita wapi?
Nitapita hapa hapa kwenye maji haya.
Hakuna namna.
Hakuna namna, tufanyaje?
Nini kifanyike sasa mzee wangu?
Sasa mimi naiomba serikali kwa sababu hii barabara ilikuwa kwenye programu ya kuweza kuitengeneza, basi wajitahidi angalau waitengeneze hii barabara ili waimarishe miundombinu.
Hali hapa ilivyo ni miundombinu imezidiwa, tuna mvua na matakataka kuwa mengi. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine kama vile ulivyoona kule matakataka yanaziba, kwa hiyo maji yanatawanyika kwa nyumba nyingine.
Mtazamaji, ni maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kama ambavyo inaonekana. Mvua hii ambayo imenyesha kuanzia majira ya asubuhi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam inadaiwa kwamba imesababisha changamoto mbalimbali na kushindwa kuendelea kwa shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Wengi tuliozungumza nao wanadai kwamba ni tatizo la miundombinu kushindwa kustahimili. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.